Ladies and gentlemen, ninawasalimu popote mlipo, hamjambo. Tafadhali wacha tu niweze kukuomba kwamba uweze kuangalia kanda hii kutoka mwanzo mpaka mwisho. Hii video itaenda kukaa more interesting. Vile vile ninaomba muweze kuniambia sehemu ambazo mupo. Kama uko +254 nifahamishe county, yani +254 ni Kenya, uweze kunifahamisha county. Kama upo nje ya taifa la Kenya, tafadhali tuweze kusemezana tujue mahala ambapo tupo. Karibu tusonge mbele. William Ruto is very hungry. William Ruto is very sad. And William Ruto is fearing. Things are getting hot in Kenya Kwanza regime. Kwa nini? Mnamo siku ya Alhamisi jioni, mwendo wa saa 11 jioni, siku ya Alhamisi ya tarehe 23 Januari mwaka 2025, William Ruto aliweza kumwagiza Kithure Kindiki kufanya kikao na wabunge wa eneo la Mlima Kenya, wabunge wote kutoka eneo la Mlima Kenya. But of course, wale ambao waliweza kufika kwa ule mkutano ni wale ambao wanaegemea kwa serikali ya Bwana Ruto. Wale ambao hawaegemei kwa serikali ya Bwana Ruto, the likes of Gathoni Wamuchomba, hawakufika, lakini wengine waliweza kufika. But if you look the photos from the meeting utashangaa. Tunataka kuweza kuangazia hizo picha, alafu kisha tuweze kuangazia lengo la ule mkutano ulikuwa ni nini. Picha kama hizo ndizo zilikuwa kwenye mkutano, lakini kuna picha ambazo zimeweza kuteka umakini wangu, yaani attention. Ninataka muweze kuona the sitting arrangements and the body language. You know, they do say that the body language speaks a lot. Mfano, mnazungumza na mtoto wako moja kwa moja. Maybe mtoto alikuwa amekosea, ukaona badala ya kumweka chini umtandike, si vizuri, mtoto unamuongelesha, umketishe chini, maybe ako form 1, unamuongelesha. Alafu kipindi ambapo unajaribu kumuongelesha huyu mtoto aweze kubadili nyendo zake, badala ya kukuangalia eye contact, unakuta ameangalia kando. The body language speaks a lot that this kid is not listening to you, or the body language depicts that things are not well. Now, Kindiki alikuwa anazungumza na wabunge kwenye kikao ambacho aliweza kuitisha cha wabunge wa Mlima Kenya. Ninataka uweze kuangalia picha ya kwanza, ndiyo hiyo hapo. These members of parliament, others wanafinya simu, others wanaangalia kando. Picha ya pili ndio hiyo. Hii ndio imeweza kunishangaza sana. Why are these MPs worried? These are members of parliament from Mount Kenya, and these are members of parliament who voted for Rigathi Gachagua's impeachment. Angalia hapo. Angalia hapo. Wameweza kuogopa. Wanaogopa nini? Picha ya tatu ndio hiyo. Things are not well in Mount Kenya. Things are boiling nicely. Picha ya nne ndio hiyo. Hao ambao nimeweza kucycle. Yaani wabunge ni kama wameweza kushangaa. Angalia hapo ya tano. Hiyo ndio imeweza kunishangaza. Things are not good. Things are not okay. Angalia hiyo mpenzi mtazamaji. Angalia hiyo ya mwisho. Angalia hiyo ya mwisho. Wanashangaa. They are disinterested. Na nielewa wapenzi watazamaji. The body language speaks a lot. Hata wewe kipindi ambapo umeweza kuitwa kama guest speaker, wewe ndio unaenda kuzungumza maybe kwa watoto, kama wewe ni mwalimu, kama wewe ni daktari, alafu ukute kwamba watu ambao unaenda kuzungumza na wao they are not interested at you. They are not even interested in your speech. Things are not good. Wacha nikwambie ukweli kabisa. Gachagua is making William Ruto life hard. And if William Ruto hataenda kuona vizuri, Gachagua will make William Ruto a one-term president. Remember, Gachagua is out to revenge. Kama William Ruto hataona vizuri, things are not okay. Because ukiweza kuangalia, hawa ni wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya. Hawa ni bunge kutoka eneo la Mlima Kenya. Most of them mbona wako na stress? Why are they stressed? Unahisi huu mkutano ambao Kithure Kindiki aliweza kuita ulikuwa ni wa nini? Ninaomba niweze kukufahamisha, lakini kabla ya hapo, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu upige subscription, ulike video, ubonyeze kengele. Kishafanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari 1 cha Kenyan Media. Piga tu subscription, like video. Tafadhali usininyime like, usininyime share na usininyime subscription. Ukifanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo. Karibu tusonge mbele. My instincts, fikra zangu zinaniambia kwamba huu mkutano, ladies and gentlemen, ambao Kindiki aliweza kuagizwa na Rais Ruto kuufanya siku ya tarehe 23 Alhamisi Januari mwaka 2025 ulikuwa ni kujaribu kutafuta mbinu kuzuia wabunge wa eneo la Mlima Kenya wasije wakaondoka kwa serikali wakaingia ndani ya mrengo wa Rigathi Gachagua ambao anazidi kusuka nyumbani kwake Wamunyoro. Let me tell you, there is a growing rebellion in Mount Kenya. Wana Mlima Kenya wameweza kuhama kutoka kwa serikali. Hata wabunge wenyewe body language inaweza ikasema kwamba things are not good kwa ground. Wananchi wameweza kuhama kutoka kwa ground. Wananchi wameweza kuhama kutoka kwa serikali. Na kwa hivyo basi wengine wa wabunge wanataka kuja kugombea viti hapo mbeleni na wachaguliwe warudi kwa bunge kwa sababu kile kiti ni kizuri. So they might be attempted to dump William Ruto and join Rigathi Gachagua because as we speak, Rigathi Gachagua anazidi kusuka kikosi cha Mlima Kenya na Rigathi Gachagua has successfully removed Mount Kenya from the government. Na William Ruto ameweza kuona hilo, so ili kuweza kuzuia ule mpasuko ambao unazidi kuendelea eneo la Mlima Kenya ni kuweza kuwazuia wabunge wasiondoke kwanza, because akiwazuia wabunge wasiondoke, wale wabunge wakipata nafasi moja mbili tatu, wakienda ground, wataenda kuwaelezea wananchi kwamba mpe William Ruto wakati aweze kufanya kazi. Because as we speak, mikutano ambayo Rigathi Gachagua anazidi kuandaa eneo la Wamunyoro imeweza kufanya William Ruto hata yeye kuweza kuogopa. Matusi ambayo anatoa kutoka kwa magari si mchezo, because ya ule mkutano ambao Rigathi Gachagua anafanya. Unanielewa wapenzi watazamaji? And because Rigathi Gachagua worked very closely with President Ruto, so he knew the moves that President Ruto made during the 2022 general election. Anajua jinsi ambavyo wananchi Rais Ruto alikuwa anawaleta wanasiasa kuja upande wake. And that is what Rigathi Gachagua is doing. So William Ruto ameweza kugundua kwamba Gachagua anaweza akamnyang'anya wabunge. So anataka kuweza kuzuia wabunge wasiende upande wa Gachagua. That is what I know. Number two, mkutano huu ambao waliweza kufanya, kuna hofu ambayo inazidi kutanda ndani ya serikali. According to the reliable sources, kuna hofu ambayo inaendelea ndani ya serikali kwamba waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi Anaweza akajiondoa kazini wakati wowote. Na kipindi ambapo atajiondoa kazini wakati wowote kutoka kwa ndani ya serikali, he might join Rigathi Gachagua camp. Na endapo Justin Muturi kutoka Mount Kenya East wataweza kuungana na Rigathi Gachagua kutoka Mount Kenya West, watajenga timu kubwa kali sana ya kuweza kuhakikisha kwamba eneo la Mlima Kenya linasonga mbele kutoka kwa serikali. Yaani linasonga mbele na wasirudi ndani ya serikali. So kitu ambacho William Ruto anafanya na Kithure Kindiki ni kujaribu kuzuia wale wabunge ambao ni wandani wake Justin Muturi wasije wakahama kutoka kwa serikali, because hata wewe unaona juzi Justin Muturi hakuweza kufika kwenye kikao cha baraza la mawaziri, hakuweza kufika kwenye kikao cha kuwaapisha makamishena wa Public Service Commission, alikataa kufika, ishara kwamba Muturi yuko njiani kuondoka ndani ya serikali. Na kwa sababu Muturi ni kutoka Mount Kenya East, anaweza akakua na effect. So wanajaribu kuzuia wabunge ambao wanaweza wakaondoka na Justin Muturi kwa serikali. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Because kama kuna kitu ambacho William Ruto hawezi akaruhusu kabisa ni Mount Kenya East kuungana na Mount Kenya West. He know the implications of Mount Kenya uniting. Wataondoka ndani ya serikali kabisa, hawataweza kumpea hata kura kidogo. Kwa hivyo kitu ambacho William Ruto anataka kukifanya ni kujaribu kuzuia wabunge ambao wanaona Justin Muturi siku moja atakuja kukua mbunge ama atakuja kukaa kiongozi, wasiondoke na yeye. So they are consolidating. Number 3, hawa ni wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya. I'm 100% sure they were discussing about Justin Muturi's replacement. That is it. If you disagree with me, it's okay. But they were discussing about Justin Muturi's replacement. Kwa sababu gani, wapenzi watazamaji? Angalia, nimekueleza Justin Muturi aliweza kuskip a cabinet meeting in Kakamega. Taarifa zikaweza kutolewa kwamba hakukuwa amealikwa kufika kwenye ule mkutano. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Taarifa ziliweza kutolewa zikisema kwamba hakukuwa amealikwa kwenye ule mkutano, kwa hivyo hangeweza kujichukua. Taarifa zingine zikasema kwamba kwa sababu alikuwa ametangaza kwamba National Intelligence Service inashirikiana na Rais Ruto kuweza kuwateka nyara wananchi, hakukuwa anataka kuenda kuzozana na Rais William Ruto kwenye ile kamati ya mawaziri. Now see, let us take an example. Justin Muturi ameweza kumtangaza Rais William Ruto wanashirikiana na NIS kuweza kuwateka nyara wananchi. Alafu the same same Justin Muturi is seated at the cabinet secretary meeting na William Ruto ndiye anawaongoza, akijua kwamba Justin Muturi ameweza kunitangaza kwamba mimi ndio nawateka nyara wananchi. So anytime soon Justin Muturi might be removed from the government. So they went to discuss about Justin Muturi's replacement. Whether you like it or not, Justin Muturi aweza kabaki kwa hii serikali because aliweza kuzungumzia maswala na National Intelligence Service. Na maswala ya National Intelligence Service ni mambo ya siri ya serikali. Liweza kuona Gachagua aliweza kuzungumzia mambo na National Intelligence Service akaonyeshwa mlango. Justin Muturi naye akaweza kuzungumzia mambo na National Intelligence Service, trust me, ataondolewa. So they went to discuss about Justin Muturi's replacement. Number 3, number 4. According to me, mkutano ule wabunge wale walienda kuzungumzia jinsi ambavyo watamumaliza Rigathi Gachagua kisiasa. They went to discuss how to tame Rigathi Gachagua's growing influence in Mount Kenya.
Unanielewa? Wote wanajua kwamba tangia Gachagua alipoweza kuondolewa mamlakani, Gachagua ameweza kukaa maarufu, anaweza kawaambia eneo la Mlima Kenya fuata hivi. Because watu wa Mlima Kenya wanasema kwamba they voted for President Ruto with Rigathi Gachagua, not Kithure Kindiki. So they love Rigathi Gachagua. They love Rigathi Gachagua because he speaks the truth. Unanielewa wapenzi watazamaji? So wale wabunge wote ambao waliweza kupiga kura kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani wanaonekana kama wasaliti. So walienda kudiscuss mbinu ambayo watatumia ili kuweza kumaliza nguvu za Rigathi Gachagua eneo la Mlima Kenya, because Rigathi Gachagua anaweza akakosa kukua kwenye debe 2027, but trust me, Rigathi Gachagua anazidi kujisuka na anazidi kusuka mrengo wake ili kuja kuhakikisha kwamba wanalipisha kisasi kuelekea kwake Rais William Ruto. Kumbuka kwamba Rigathi Gachagua anahisi kwamba Rais Ruto aliweza kumsaliti kwa kuweza kumuondoa mamlakani licha kwamba aliweza kumsaidia kupiga kampeni katika uchaguzi uliopita. So trust me, Rigathi Gachagua is ready to revenge against William Ruto. And now these MPs, they went to discuss how to tame Rigathi Gachagua's growing influence in Mount Kenya. Number 5, and I'm seeing this as a possibility. They went to discuss. I'm seeing this as a possibility. Very soon, William Ruto might tour Mount Kenya. Hivi karibuni Rais William Ruto huenda akaweza kuzuru eneo la Mlima Kenya. Anaweza akafanya ziara eneo la Mlima Kenya baada ya kuweza kutoka upande wa Western part of Kenya. Upande wa Western, rais ameweza kuzuru pale ama ameweza kukesha pale kwa siku 6. Huenda William Ruto baada ya kuweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani akaweza akapiga moyo konde arudi eneo la Mlima Kenya aende kuongelesha. So walienda kuzungumza, je, tutaenda tuwatongoze na lipi wana Mlima Kenya waweze kusalia ndani ya serikali? Number 1, tuwapelekee maendeleo. Number 2, twende tuwaambie kwamba tutazindua barabara. Number 3, twende tuwaambie kwamba kahawa, majani chai tumeweza kuyazungumzia. Number 4, twende tuwaambie kwamba ushuru tutapunguza, biashara zitakuwa sawa. I'm seeing it as a possibility kwamba President Ruto is expected to tour Mount Kenya very soon. So hawa walienda kukaa chini kuweza kupanga mipango na mipangilio, maybe wapewe pesa waende wanunue watu wakuje kushangilia William Ruto. Number 6 na ya mwisho, I'm seeing this meeting was called after some of the members of parliament from Mount Kenya started complaining about Dan Wanyama's speech. Mbunge wa Webuye Dan Wanyama aliweza kusema kwamba they are going to unite to isolate Mount Kenya. Sasa hao wabunge wa Mount Kenya wakiongozwa na Dan Mathenge wakaanza kulalamika kuhusiana na yale maneno ambayo Dan Wanyama aliweza kuyatoa. I'm seeing this as a possibility. Walienda kukaa chini kuzungumza kuhusiana na maneno ambayo Dan Wanyama aliweza kuyazungumza kwamba wataondoa eneo la mlima, yani watatenga eneo la Mlima Kenya kutoka kwa serikali.
We are not going to accept for one tribe to think that they have a birthright to be at State House. Wanapoingia State House, tunawapatia amani, hata kama hawawezi, sisi tunawapatia amani, wanamaliza muhula wao. Lakini kabila ingine ikiingia pale, kazi yao ni kuchokora. Hata kama mambo yanaenda sawa, kwa sababu wao ndio waliharibu, wanaleta uchochezi. Nataka kuambia hivi kupitia kwa Biblia 19, mambo ambayo yana hata vitina inachukiza Mungu. Na ukiwa mtu wa vitina, ujue wewe na Mungu hamuandani njia moja. Kwa hivyo nataka kusema hivi, Rais mstaafu Alifanya yake, tukampatia nafasi yake, akamaliza. It cannot be business as usual. Wewe ukishastaafu, kaa nyumbani, ukae uone vitu zikiundwa. And I'm not backing him. I'm saying that is the position. Nataka Wakenya wote mahali mlipo mjue kwamba hii Kenya ni ya sisi wote. Na hatutakubali ati baada sasa ya William ati sasa tena hiyo mlima imeteleza na itateleza milele. Na sisi tuko hapa na mlima ambayo ni imara. Na niombe mandugu zangu wakubwa walio mbele yetu, ile Musalia Mudavadi amefanya ndio itakuwa kiboko ya hii watu. Sisi wote tukiungana mahali pamoja, nawaambia we will isolate them, it will be us against them. Na mimi sina woga kusema hiyo.
What is your take, ladies and gentlemen? Unahisi huu mkutano ulikuwa ni wa nini? See you in the next video. I think nimekwisha waelezea kila kitu. And according to me ni hayo. Sijui wazo lako ni lipi. See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. Continue subscribing, continue sharing our content. Tunahakikisha kwamba tunawaleta into speed. Kitu hichi ndicho kinawaelezea kila kitu kwa lugha ya Kiswahili ambayo inaeleweka. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.